بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. صفحة nambari 65, si ndio? Tukimalizia an-nuqta as-sadisa inayozungumzia alama za as-salafia. Mpaka tulipofika, huenda ikawa umeihukumu nafsi yako katika hizi alama tulizozitaja, ipi kati ya hizi wewe unayo na ipi wewe huna. Qala al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani rahimahullahu ta'ala, wa mimma yadullu, na miongoni mwa yanayojulisha, ala anna ahla al-hadith, ya kwamba watu wa hadithi. Kwa nikisema ahla al-hadith utabeba firqatun najia, at-ta'ifatul mansura, as-salafiyun, as-salafus salih, ahlus sunnati wal jamaa, ahlus sunna, wote wanaingia katika mambo yanayojulisha ala anna ahla alhadith hum ala alhaqi, annaka law tala'ta jami'a kutubihim almusannafa, law kama wewe utapitia, utafanya mutalaa, utapitia vitabu vyote vilivyotungwa vya wao masalafi, min awwalihim ila akhirihim, vya mwanzo na vya mwisho vyao. Kwa maana ukifungua vitabu vya wanawachuoni wetu wale watangulizi wa mwanzo, kina al-Imam Ahmad, kina al-Imam al-Humaidi, kina al-Imam Tabari, huko nyuma ukiangalia, na kabla yao, qadimihim, wale wa mwanzo wao, lakini wa hadithihim, na wa sasa tulionao pia, ukiangalia vitabu vyao, ma'a ikhtilafi buldanihim, pamoja na utofauti wa miji yao, huyu kazaliwa huku, huyu kazaliwa huku, hawajakukutana. Wa azminatihim, na zama zao walizoishi, wa tabaudi ma bainahum fi diyar, na ule umbali uliokuwepo katika miji, huyu kule na yule kule, kulli wahidin minhum, na kuishi kila mmoja miongoni mwao, qutran min al-aqtar, miji katika miji, huyu anaishi yule, yule anaishi mji yule. Law tala'ta, law kama utapitia vitabu vyao, wajadtuhum fi bayani li'tiqad, utavipata vitabu hivyo katika jambo la kubainisha itikadi, ala watiratin wahida, wapo katika kamba moja, wa namatin wahidin, na shakli moja, yajruna fihi, wanapita humo, ala tariqatin la yahiduna anha, juu ya njia hawakengeuki, wote wanapita sawa sawa. Wala yamiluna fiha, wala hawamili upande wa kulia wala upande wa kushoto, wote pamoja na kuwa hawajuani, huyu kaishi kule, yule kaishi kule, zama zao, miji yao mbalimbali, lakini wanazungumza kitu kimoja wote, wala hawakengeuki. Qauluhum fi dhalika wahidun, kauli zao katika hili ni moja tu. Sheikh Fauzan Allah mhifadhi ni mwanachuoni wa karne hii tulionayo, sawa. Alioandika kwenye vitabu vyake ndio alioandikwa huko nyuma, huko nyuma ndio yale yale, wala hayatofautiani. Acha mbali hao tu, wale walioishi zama moja katika miji miwili tofauti, lakini wanazungumza kitu kimoja wote. Qawluhum fi dhalika wahidun wa fi'luhum wahid, na tendo lao ni moja. La tara bainahum ikhtilafa, Pati au huoni baina yao tofauti, wala tafarruqan fi shay'in, wala hukuti kufarikiana katika kitu, ma wa in qalla, hata kwa kichache, kwamba huyu kasema Allahu fi samaa, fi samai alula au fi samai alawwal, fi samai athaniya. Hapana, wote kauli ya umoja, arrahmanu ala al'arshi istawa. Istawa wakafasiri wote bimaana irtafa'a wa ala, wote irtafa'a wa ala, ala qawlihim wahid, kuonesha kwamba jambo lao lilikuwa ni la haki hata kama litofautiana. Bal law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim, lau kama wewe utakusanya yale yanayopita katika ndimi zao, wanaqaluhu an salafihim, yaliyonukuliwa kutoka kwa salafi wao, wajadtahu kaannahu jaa min qalbin wahidin, utayakuta wewe kana kwamba yamekuja kutoka kwenye mtu mmoja, yani moyo mmoja ndio uliosema hivyo. Wajara ala lisanin wahidin, na amepita katika ulimi mmoja, kwa maana akasema mtu huyu peke yake. Hal ala alhaqi dalilun abyana min hadha, je, katika haki kuna dalili iliyokuwa bainifu zaidi ya hii? Nini maana maelezo haya? Naweza mkaniambia mtu mmoja, kwa nini akawa wote hawa kauli yao moja, itikadi yao moja, hata kama tofautiana miji? Nani ataniambia kwa nini? Kwa sababu hiyo ni sawa, hiyo ni sawa sawa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa vizuri zaidi kikisema. Lipi? Bado kasema, sikia vizuri, wajadtahu kaannahu jaa min qalbin wahidin wajara ala lisanin wahid. Rasul sallallahu alayhi wasallam, wote wametoa kwenye moyo mmoja, kana kwamba wao wote wale moyo mmoja, kwa sababu kimetoka kwenye moyo mmoja wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote. Qala ta'ala afala tadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hawazingatii Qur'ani, lau ingelikuwa Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Allah wangelipata wao ikhtilafu nyingi, kuonesha kwamba haki ni moja, la yataaddadu. وقال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, shikamaneni na kamba ya Allah nyote musifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah zilizo juu yenu. Idh kuntum a'daa, kumbukeni pale mlipokuwa maadui baina yenu. Fa'alafa baina qulubikum, Allah tabaraka wa taala akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Walidha naqulu qalbun واحد لأن الله ألف بين قلوبهم وما ألف بين أجسادهم ولا رؤوسهم، ألف بين قلوبهم فأصبحتم بنعمته إخوانا, mkapambaukiwa hali ya kuwa nyinyi kwa neema za Allah ni ndugu. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، anasema Sheikh al-Islam juu ya kuonesha kwamba alama za ahlus sunna jambo lao linakuwa ni moja. Innaka tajidu ahla al-kalam, wewe utampata mtu wa falsafa, akthara an-nasi intiqala, utawakuta hawa ni watu zaidi wa kuhamahama kwenye matamko yao. Leo kasema hivi, kesho kasema hivi, min qawlin ila qawlin, kauli moja huku inasemwa, akenda huku kauli nyingine, hakai kwenye msimamo mmoja. Wajazama bilqawli fi mawdi'in, na wanaweza wakakata kauli kwenye jambo fulani, wakakata kauli kawa ni moja tu. Wajazama binaqidihi, na anaweza kakata kauli ikapingana na ile alokata kauli jana. Wa takfiri qailihi, na akamkufurisha aliyesema fi mawdi'in akhar, sehemu nyingine. Leo akasema halali ala alkulliya ala batta halali, kesho akasema haramu. Mtu wa bid'a. Lakini mtu wa sunna jambo lake linakuwa moja. Tumeona mfano jana wa al-Imam Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli bibni al-mashhur bibni An-Nabulsi, mpaka anapas ana chununguzi kauli yake ni moja juu ya Kuhalalika kuuawa kwa al-Fatimiyun, hawabadilishi, ndio ahlus sunna wal jamaa. Wa hadha dalilu adami al-yaqin, na ukimwona mtu anahamahama ujue huyo ni dalili ya kutokuwa na yaqini. Fa innal imana kama qala fihi Qaisar, hakika imani ni kama vile alivyosema Qaisar lamma saala Aba Sufyan, zama alipomuuliza Aba Sufyan amman aslama ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuhusu nani alisilimu pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza hal yarji'u ahaduhum minhum, je, amerejea mmoja hao waliosilimu kwa Muhammad miongoni mwao an dinihi, kwenye dini yake? Kwa maana je, baada ya kusilimu alirtadi tena? Sukhtatan lahu, hali ya kumchukia huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada an yadkhula fihi, baada ya kuingia kwenye Uislamu yupo aliyertadi? Qala la, kamwambia hapana. Sasa Kaisar anaelewa mambo, akasema hivi, wakadhalika al-imanu, na hiyo ndivyo ilivyo iman, idha khalata bashashatuhu alquluba, pale inapochanganyika ile bashasha ya imani katika moyo, la yaskhatuhu ahadun, hakuna anayechukia imani. Kipata halawa ladha ya imani, hakuna jingine zaidi ya hilo. Kwa hiyo salafia, akiujua usalafi kweli na akaufuata usalafi kweli, akapata ladha ya salafia, hakuna atakayeweza kumtoa. Ukimwona mtu katoka, ujua hakuwa akijua manhaju as-salaf. Sababu mpaka leo kuna watu wa miaka 20 katika da'wa, miaka 10, lakini da'wa hawajui vile ilivyo, kwa sababu wao ni watu wa vurugu na shangwe tu basi za kuvaa kanzu na ndevu. ولهذا قال بعض السلف عمر بن عبد العزيز au غيره, alikuwa ni Umar bin Abdul Aziz au mwingineo, alisema man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat, atakayefanya dini yake lengo lake ni kuhasimiana, aktharat tanaqul, huyo atahamahama sana. Leo atasema hivi, kesho atasema vile, kesho atasema vile, lakini alisimama katika da'wa salafia atabaki hivyo. Wa amma ahlu sunnati wal hadith, ama ahlu sunna wal hadith, fama ya'lamu ahadun min ulamaihim wala salihi ammatihim, hakuna anayejua yoyote kuhusu wanawachuoni wao na wale wema kati ya hao masalaf, rajaa qattu an qawlihi wa i'tiqadihi, amerejea kwa kauli yake na itikadi yake. Wala mu'tamadun, hakuna aliyerejea. Bal hum a'zamu an-nas sabran ala dhalik, athabatu ala al-haqq, bali wao ni watu wenye subra kubwa zaidi katika haki. Wa inimtuhinu bi anwa'il mihan, hata kama watatahiniwa kwa aina mbalimbali za mitihani, kama tulivyotaja jana baadhi ya wanawachuoni wetu namna gani walitahiniwa wakabakia katika misimamo yao. Wafutinu bi anwa'il fitan, na wakafitiniwa kwa aina mbalimbali za fitina. Wa hadhihi halul anbiya, na hiyo ndio hali ya manabii. Walidha naqulu hadha almanhaj manhajun nubuwa, si ndio? Wa atba'ihim min almutaqaddimin, na ndivyo ilivyokuwa hali za manabii na wale wafuasi wao wale waliotangulia nyuma. Waka ahli al-ukhdud wa nahwihim, kama wale watu wa ukhdud. Nakumbuka kwenye kisa cha al-ukhdud kilichotajwa katika suratul Buruj, kadhalika ametaja Imam Muslim hadithi yake, hadithi ya Suhaib, yule mtoto alikuwa akifundishwa, aliambiwa kufundishwa uchawi, akataka kufundishwa uchawi, anafundishwa dini. Yule mfalme akaja akamchoma, kisa kirefu. Wale watu wakasema amanna bi rabbi ghulam, akachimbwa mashimo yale, wakaambiwa atakaye kufuru anasalimika, atakayebakia na imani yake anaingizwa katika mahandaki ya moto. Mpaka kile kitoto kikasema. Wale walikuwa na uwezo wa kusema bas kafarna bi rabbi ghulam, asingeingizwa kwenye nini, lakini wanaingizwa na mwana mwenzio akaingizwa. Kwa nini kaingizwa? Li'annahu qal amanna bi rabbi ghulam, na anasema vile vile amantu bi rabbi ghulam, anaingizwa. Na wengine amantu bi rabbi ghulam, anaingizwa kwenye moto. Hii ni nini? Athabatu ala alhaq.
Allahumma ja'alna minhum. Wakasalafi hadhihi al-umma, na kama wale watangulizi wa umma huu, min as-sahabati wat-tabi'in wa ghairihim min al-a'imma wa bil jumla, wote ukiwaangalia ndivyo walivyokuwa, walibakia katika da'wa, hawakutetereshwa na fitan na mihan. Fathabatu walistiqraru fi ahli alhadithi was-sunna, kuthibiti na kubaki kwa watu wa hadithi na sunna adhaf. Kuna mifano mingi, ma huwa inda alkalami wal falsafa, haipatikani kwa watu wa kalam na falsafa. Huwezi kukuta watu wa kalam na falsafa mifano hiyo. An-nuqtatu as-sabi'a, nukta ya saba, al-khatima, hitimisho. Wa fiha kalimatun mudhi'a, na kuna maneno ambayo yamepita huko yanapitishwa. Marra ma'na ayuha al-ahibba, imepita kwetu sisi enyi wapenzi, fi hadhihi aljawla almukhtasara, katika jaula hii fupi, mukhtasara, mzunguko wa mazungumzo haya, takriratun muhimma, ubainifu muhimu. Yajibu ala almar'i alharisi, ni wajib juu ya mtu mwenye pupa, ala najati nafsihi, ya kuokoa nafsi yake, wafakakiha, na kuitakasa nafsi yake. Kuna mtu anakuwa na pupa kwa nafsi yake isiadhibiwe na Allah yaum alqiyama, na kuna mwingine la yubali wala hajali, la yakhafu rabba wala yarju liqaa rabbih. Wa hadha alharis yakhafu rabbahu wa yarju liqaa rabbih luzumu ma dallat alayhi, ni wajibu juu yake alizimiane na yanayojulishwa juu yake, minatamassuki, kushikamana, bil amri al-atiqi, na jambo kongwe. Dini hii ipo kongwe, kule ukongwe kule nyuma. Wa innama ju'ila afiyatuha fi awwaliha, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, umma huu salama yake ipo mwanzoni kule. Na ndio maana masahaba wanawaambia tabi'un, alaikum bidinikum al-atiq, lazimianeni na dini yenu ile kongwe, sio dini hii modern Islam, hatutaki, tunataka ile ile. Tariqati salafi al-ummati as-salih, njia ya watangulizi wa umma waliowema. Qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anataraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan salihan, bas atende tendo jema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na yoyote. Waqala subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika kumekuwa kwenu kwa mtume wenu huyu mtume wa Allah, uswatun hasana, kiigizo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye ataraji kumtaraji Allah, anataraji siku ya mwisho na amemtaja Allah sana, ni mu'min huyu. ثم قال حفظه الله تعالى وهنا أزيد على ما سبق نقله، na hapa nazidisha yaliyotangulia kunukuliwa, anil aimma, kuhusiana na wanawachuoni, min haddihim wa hathihim, katika jambo la kuhimiza na kukokoteza, wa amrihim, na kuamrisha kwao, biluzumi, kutokana na jambo la kulazimiana, tariqati salafi salihi, njia ya watangulizi wema, kalimati nayiratin mudhi'a, maneno yenye mwangaza, nuru yenye mwangaza, nudhakiru biha, tunakumbusha kwa maneno hayo, idh dhikra tanfa'u almu'minin, dhikr yamfaa mu'mini. Famin dhalik sa'ala ahadu ummal al-imam Umar ibn Abd al-Aziz, aliuliza mmoja wa wafanyakazi wa al-Imam Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah ta'ala anil ahwa, kuhusiana na neno al-ahwa. Fakataba ilayhi, akamwandikia barua, qailan, hal ya kumwambia, amma ba'du, ama baada kumhimidi Allah, fa inni usika bitaqwallah, hakika mimi nakuhusia kumuogopa Allah, waliqtisadi fi amrihi, na tawassut, ukati na kati, la ifrat wala tafrit, Katika jambo la amri Allah, wattibai sunnatihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufuata mwenendo wa Qur'ani na Allah tabaraka wa taala na mwenendo wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa tarki ma ahdatha almuhdithun, hiyo ndo nini? Kuacha ahwa. Wa tarki ma ahdatha almuhdithun, na kuacha lililozushwa na wazushi, ba'dahu, baada ya mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, mimma jarat bihi sunnatuhu, katika lile ambalo limepita sunna yake. Wakufu, na wakatosheka, mu'nata, na chenye kutosheleza. Fa'alaika biluzumi sunna, juu yako kulazimiana na sunna. Fa innaha laka biidhnillahi isma, hakika sunna kwako kwa idhini ya Allah ni kinga. Wa'lam, tambua, anna an-nasa lam yuhdithu bid'atan, kwamba watu hawakuzusha bid'a, illa waqad madha qablaha, na isipokuwa pamepita kabla yake bid'a hiyo, ma huwa dalilun alaiha wa ibratun fiha, kile ambacho kinajulisha kwamba itakuja bid'a hiyo na kitakachokupa mazingatio. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Fa inna as-sunnata inma sannaha man alima ma fi ikhtilafiha min al-khata, hakika sunna ya kweli, inma, kika hapana vingine, sannaha ni ile aliyoianzisha, man yule, alima anayejua, ma fi ikhtilafiha, anayejua kwamba kwenye kuipinga sunna hiyo, minal khata'i, ni makosa. Atakuwa nani? Rasul alayhi salatu wasallam. Na anajua kwamba hii ikienda kinyume ni kosa, sunna yake yeye huyo ndo sunna kweli kweli. Wazalali, zalal ni kuteleza, kwa maana kwamba kukosea. Walhumqi, kuharibika akili. Wataamuq, na kuingia katika kupetuka mpaka. Kisha akasema na msichana anamwambia, farda li nafsika ma radiya bihi alqawmu li anfusihim, ridhia kwa ajili ya nafsi yako lile ambalo waliridhia watu masahaba kwa nafsi zao. Fa innahumus sabiqun, kwa sababu wao ni watangulizi. Wa innahum an ilmin waqafu, kwa sababu wao kutokana na kujua na elimu walisimama, hawakwenda mbele, na wao usiende mbele. Wa bibasarin nafidhin kaffu, na kwa ilmu inayopitisha wao walijizuia nayo. Walahum kanu ala kashfi al-umuri aqwa, na wao walikuwa katika jambo la kuyaweka wazi mambo, wana nguvu zaidi katika hilo. Lakini pale ambapo walipoona hapana haja kuzungumza, walinyamaza kimya. Umeelewa maneno yake? Jizuie walipojizuia, haina maana kwamba walipojizuia wao walishindwa kuliweka wazi hilo jambo. Kwani maswahaba si ni Waarabu? Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala yadullah kwenye Qur'an, yadullah, mkono wa Allah, hapa kuna ithbat, sababu mbele akasema bali yadahu mabsutatan. Kwani yadu hawajui maana nini? Wao wanajua, si ndio? Lakini walijizuia pale ambapo Rasul kajizuia, wao wakajizuia, sawa, hawakusema. Katika jambo la kuyafungua mambo walikuwa wana uwezo huo, lakini walifanya nini? Na wewe jizuie pale walipojizuia wao. Wa bifadlin fihi law kana ahra, na kwa ziada wao walikuwa na uwezo katika hilo, lao kama lingelikuwa linafaa wao wangelistahiki zaidi. Fala in kana alhuda ma antum alayhi, ingelikuwa kweli ni uongofu msingekuwa nao nyinyi. Laqad sadaktumuhum ilay, wangelikutangulieni wao kwanza. Kama ni kheri yale wanafanya watu wa bid'a, wangelitangulia wao kwanza kuyafanya, lakini wamejizuia, na wewe jizuie. Wala in qulta, ikiwa utasema inma uhditha ba'dahum, haya yalikuja baada yao, ma ahdathahu illa man ittaba'a ghaira sabilihim, fahamu kwamba hakuna aliyelianzisha isipokuwa yule aliyeacha njia yao. Utamfuata huyo, utawafuata wale. Ikiwa utasema kwamba Hili limezushwa baada yao, limekuja baada yao. Tutakwambia vipi? Ma ahdathahu illa man ittaba ghaira sabili, hakuna aliyelianza isipokuwa yule ambaye amekiuka njia yao. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghaira wa raghiba bi nafsihi anhum, na huyo aliyelianzisha ameitosheleza nafsi yake kutokana na wao. Laqad takallamu fiha bima yakfi, wao masahaba walizungumza kile ambacho tatosheleza. Naelewa salafu salih walizungumza katika dini kilichotosheleza. Wawasafu minhu ma yashfi, na walisifia kile ambacho ni dawa. Fama dunahum muqassirun, atakayekuja chini ya wao huyo tunamuita muqassir, amefupilizika. Wama fawqahum muhassirun, na atakayejiweka juu ya masahaba huyo ni muhassir, aliyakusanya mambo si kwa usahihi wake. Laqad kassara dunahum aqwamun fajafaw, walifupilizika watu chini ya masahaba wakaishia katika jafaa, wakaharibu. Watamaha anhum akharun, na wakajiinua kutokana na masahaba wengine, faghalau, wakapetuka mpaka. Wa innahum baina dhalika la'ala hudan mustaqim, na wao baina ya kupetuka mpaka na kufanya jafaa wapo kwenye mwongofu ulio nyooka. Kwa masahaba watu bora ni wao, hakuna watu wengine. Kwa nukta hii ya kwanza iliyotajwa hapa yaonesha wazi na maelezo ya nyuma, tuna wajibu wa kuchukua pale walipofanya wao tu basi, tusiongeze chochote wala kupunguza chochote. وقال الإمام محمد بن مسلم الزهري رحمه الله، أنا سمى إمام الزهري، كان من مضى من علمائنا، walikuwa wale waliopita kati ya wanawachuoni wetu. Muhammad bin Muslim nani? Az-Zuhri ni tabi'i, tena katika magogo ya tabi'un Muhammad bin Muslim Az-Zuhri. Wanawachuoni waliopita kabla yake atakuwa nani hao? Anakusudia masahaba radhiyallahu anhum. Anasema kana man madha min ulamaina, walikuwa wale waliopita katika wanawachuoni wetu, yaquluna, wanasema al-i'tisamu bis-sunnati najatun, kushikamana na sunna ni uokovu. Wanasema wenyewe na sisi pia tumeshikamana na sunna. Inajulikana sunna sahihi ni ipi na sunna wanasema wao ni ipi. Walilmu yuqbadu qabdan sari'a, na wanasema elimu huondoshwa kwa uondoshwaji wa haraka. Fabiaishi alilmi, kuwepo kwa elimu, thabatu dini wa dunia, na kuthibiti dini na dunia. Wa fi dhahabi alilmi dhahabu dhalika kullihi, dhahabu dhalika kullihi, na kuondoka kwa elimu ndo kuondoka kwa dini na dunia. Wa inna min ashrati as-saa dhahabu al-ilm, miongoni mwa alama za kiyama ni kuondoka kwa elimu. Elimu ikiondoka ni alama ya kiyama. Kiyama kikija maana yake dunia imefanya nini? Dunia imeisha. Na ile maneno ya wanachuoni yanapozungumzwa haya yakitembea katika dalili. Waqala al-Imam Ibn Hibban rahimahullah fi muqaddimati as-sahih, inna fi luzumi sunnatihi tamama as-salama, hakika katika jambo la kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utimilifu wa salama, wa jimaa al-karama, na ndio kukusanya utukufu. La tutfa surujuha, hazizimwi taa za sunna, wala tudhadhu hujajuha, wala hazibatilishwi hoja za sunna. Man lazimaha usim, atakayelazimiana na sunna atakingwa na nini? Tumesema na kingwa na al-ikhtilafu al-madhmuma wal-firaq dalla. Waman khalafaha nadim, na atakaye khalif sunna ni mwenye kujuta. Idh hiya al-hisnu al-hasin, kwa ajili hiyo sunna ni ngome iliyokuwa kuu, wadhuknu rakin, na ni nguzo iliyokita, alladhi bana fadluhu, ambayo imekuwa wazi fadhila yake, wa matuna habluhu, Na kamba yake imepata nguvu. Man tamassaka bihi sada, atakaye shikamana na sunna sada. Sada maana ni nini? Sayyid. Sada sayyid, anakuwa bwana. Min as-saada wasada sayyid sud. Wa man rama khilafa, na atakayekusudia kinyume, baada ay halaka, ameangamia, wal iyadhu billah. Falmutaalliquna bihi ahlu as-saadati fil ajil, wenye kushikamana na sunna huyo atafanikiwa akhira. Walmaghbutuna baina al-anami fil ajil, na ni wenye kuhusudiwa kuonewa ghibta na viumbe duniani. Pamoja na kuwa hawatupendi, lakini wakishakwama na mambo yao wanakuja kwetu, au uongo? Hawatupendi masalafi, hawatupendi, lakini wakishakwama na mambo yao, unajua ustadhi pale nyumbani, yule baba watoto kamwambia mke, mama watoto, ukifanya hivi nishafanya hivi, nishakuacha, hii hukumu yake nini? Hawana pengine pa kukimbilia. Allah almusta'an. وقال الإمام ابن قدامة رحمه الله في ذم الموسوسي: وفي اتباع السنة بركة موافقة الشرع، نكفوات السنة بركة كثير الخير، بركة كثير الخير. موافقة الشرع نكوافقنا الشريعة، ورضا الرب سبحانه نراذي زبوانا مليزي سبحانه، ورفع الدرجات نكونلي ودرجة، وراحة القلب نراحة يا moyo لاتباع السنة، ودعة البدن na utulivu wa kiwiliwili, wa targhimu shaitan na ni kumdhalilisha shaitan, wa suluku sirati almustaqim na kufuata sunna ni kupita katika njia iliyonyooka. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: أقرب الوسائل إلى الله، njia ya karibu zaidi ya kuelekea kwa Allah, mulazamatu sunna, ni kulazimiana na sunna, walwuqufu ma'aha fi adh-dhahiri wal-batin, na kusimama pamoja na sunna dhahiri na siri, wadawamu liftiqari ila Allah, na kudumu uhitajio kwa Allah, wa iradatu wajhihi wahda, na kutaka uso wa Allah peke yake, bil aqwali wal af'al, kwa maneno na matendo. Wama wasala ahadun ila Allah, na hakuna aliyefika kwa Allah yoyote, illa min hadhihi thalatha, isipokuwa kwa mambo mangapi? Matatu haya yalotajwa. Lipi na lipi? Shashmana sunna, alwuqufu ma'aha fi adh-dhahiri wal batin, wa dawamu al-iftiqari ila Allah, wa iradatu wajhihi wahdahu bil aqwali wal af'al. Wa man qata'a anha ahadun, ikikatika kutokana na hilo kwa yoyote yule, illa hapata katika hayo kwa yoyote, illa binqita'ihi anha au an ahadihima, itakatika moja kati ya hayo au yote kwa pamoja. وقال الإمام ابن رجب الحنبلي رضي الله عنه في كتابه فضل علم السلف على علم الخلف، akasema maneno mazuri, فأفضل العلوم في تفسير القرآن، bora zaidi ya elimu kunako jambo la kuifasiri Qur'an, wa maani alhadith, na maana za hadithi, wal kalami fil halali wal haram, na kuzungumzia mambo ya halali na haramu, ma kana maathuran an sahaba, ni lile tu lililopokelewa kutoka kwa nani? Ukitaka bora tafsiri, masahaba. Ukitaka kujua hadithi maana yake, masahaba. Ukitaka kusema hii ni halali, hii ni haramu, masahaba radiyallahu anhum. Wattabi'in, na waliokuja baada yao, watabi'ihim, na wale waliowafuatia wao, ila an yantahiya ila zamani a'immati alislam, mpaka kumalizikia kwa zama za maimamu wa Kiislamu, almashhurin almuqtada bihim, walioshuhurika wenye kuigwa, alladhina ambao samainahum fima sabaq, tumewataja huko nyuma. Fadhabtu ma ruwiya anhum fi dhalika afdalul ulumi ma'a tafahumihi, kudhibiti kilichosimuliwa kutoka kwao katika hayo afdalul ulum, bora ya elimu, ma'a tafahumihi, Pamoja na kuifahamu, wa taaqulihi, na kuingiza akilini, wa tafaquhi fihi, na kuwa na fiqihi katika hilo. Wama hadatha ba'dahum, na yale yaliyotokezea baada ya hao tuliowataja, min at-tawassu'i la khaira fi kathirin min, kwenye mambo ya kupanua mambo hayana khairi katika hayo, illa an yakuna sharha, isipokuwa yaliyokuja baada yao iwe sherhe, maelezo, likalamin, ya maneno, yataallaqu bikalamihim, yanayofungamana na maneno yao. Wa iyyaka wa ara arrijal, si mnaelewa? Wa in zakharafuhu laka, wanakupambia achana nayo, uchukua ya wale wale peke yao. Wa amma ma kana mukhalifan likalamihi, ama kile ambacho kimekuwa kinyume na maneno ya masahaba na waliofuatia baada yao as-salaf, fa aktharuhu batilun, vingi ya hivyo ni batili, au la manfa'ata fihi, au hakuna manfaa yoyote, ni kupoteza muda tu basi. Fala yujadu fi kalami man ba'dahum, hapatapatikana katika maneno ya waliokuja baada yao, min haqqin, katika haki, illa wa huwa fi kalamihim mawjudun biawjazi lafdhin, isipokuwa kwenye maneno yao kuna maneno yaliyokuwa mafupi zaidi kwa tamko. Umeelewa? Yani ikiwa aliyokuja baada yao ana maneno ya haki kazungumza, sema kazungumza huyu mtu, jua kwamba maswahaba alikwisha zungumza kitambo, tena maneno yao biaujazi lafdhin, maneno yao yalikuwa ni mafupi, wa akhsari ibara, na ibara zao zilikuwa ni ndogo sana. Si mfano maneno haya tulitaja Imam al-Auza'i tuliyataja, kadhalika maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tumeyataja nyuma hapo, mengine katika yale kaifa bikum idha labisatkumul fitna, maneno yale kama tutafanyia sharh hapa tunakaa siku ngapi? Hata wiki nzima, kwa sababu nukta baada ya nukta, nukta baada ya nukta. Kuthibitisha hilo, hebu angalia zile shuruhu za matini, ya Imamu Ahmad, sherehe yake ni volume, sio? Yeye kazungumza maneno mafupi tu. Sikwambii kabla yao maswahaba maneno yao yalikuwa mafupi, lakini anafanyiwa shuruhat, vitabu na vitabu. Unanielewa? Lakini radiyallahu anhum. Wala yujadu fi kalami man ba'dahum, wala hapatapatikana katika maneno ya waliokuja baada ya masahaba, min batilin, maneno ya batili, illa wa fi kalamihim, isipokuwa kwenye maneno yao masahaba, ma yubayinu butulanahu, kuna maneno yalikwisha bainisha batili yake waliokuja nayo. Liman tafahamahu wa taammala, kwa atakaye yatia kwenye ufahamu na kuyazingatia. Kwa hakuna atakayeleta jambo isipokuwa kabla yake kulikwisha zungumzwa maneno. Wayujadu fi kalamihim min almaani albadi'a, kupatikana katika maneno ya masahaba na waliokuja baadaye katika salaf, katika maana albadia, yenye kuvutia, walmaakhidh daqiqa, na yenye kuchukuliwa kwa dik, kwa undani wake, ma la yahtadi ilayhi, maneno ambayo hawezi kupata uongofu, kwa maana kwamba hawezi kuyafikia, yani kuyasema hayo, man ba'dahum, baada yao, wala yalum bihi, wala kulaumu. Kuna maneno masahaba yasema la yahtadi ilayhi ghairu, hawezi kufikia kuzungumza maneno hayo asiyokuwa wao. Akili zetu hazifiki, naelewa? Yani akili zetu sisi hazifiki zinapofika akili za masahaba radhiyallahu anhum. Faman lam ya'khudh al-ilma min kalamihim, atakaye acha kuchukua elimu kutoka kwenye maneno ya salaf, fatahu dhalika alkhairu kullu, imemkosa yeye khairi yote hii. Ma'a ma yaka'u fi kathirin min albatil, pamoja na kubakia na kuingia katika batili nyingi, mutaba'atan liman ta'akhkhara anhum, kwa kule kuchukua wale wa baadaye, akaacha ya salaf akachukua ya khalaf. Wayahtaju man arada jam'a kalamihim, na anahitajia anayekusudia kukusanya maneno yao, ila ma'rifati sahihihi min saqimihi, lazima afahamu yepi yalikuwa ni sahihi, yepi yalikuwa sio sahihi.
Kwa maana kwamba sio kwamba kila maneno yamezungumzwa yakanasibishiwa kwa sahaba akasema kweli, nyingine inakuwa hajasema. Hapa nakusudia ilmu ya hadithi uwe nayo, mfahamu. So kama kila kinasibishiwa maneno ya sahaba salaf ndio wamesema kweli. Kuna maneno yanasibishiwa Imam Malik rahimahullah kwamba qala Imam Malik rahimahullah fi hadithi ar-rasul yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, faqala Imam Malik yanzilu nuru rabbina. Nakubaliana nalo jambo hilo? Hatukubaliani nalo. Ukifuatiliza hii athar hukuti isnadi yoyote, kusudio ni kumchafua tu Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kwa siku ambalo linaegemezwa ni la kweli, lazima ufahamu sahihi ni ipi, dhaifu ni ipi. Wadhālika, na utajua hayo bimaarifati aljarhi wat-ta'dil wal-ilal. Katika ilmu ya jarh na ta'dil na ilmu ya ilal, watu wa hadithi wanafahamu illa hii na illa hii na illa hii. Maana wanawachuoni wakaweka ilmu aljarhi wat-ta'dil, sema hadha alilmu baqi, yenye kubakia ila qiyam as-saa, ilmu aljarhi wat-ta'dil, kama huyu ndiye huyu si. Faman lam ya'rif dhalika, asiyejua hayo, fahuwa ghairu wathiqin bima yanquluhu min dhalik, hawezi kuwa wathiq kudhibiti yale ambayo ananakili. Kwa lazima utembee kwa nini? Kwa tahadhari hapa, au sio? Wayaltabisu alayhi haqquhu bibatilihi, na patachanganyika kwake yeye haki yake na batili. Batili na haki zitachanganyika sababu hajui ilmu jarhi ta'dil. Hapa ina maana nini? Ina maana kwamba lazima tusome kwa wale ambao wanafahamu. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Wa fi zamanina, na katika zama zetu hizi, yataayanu kitabatu kalami a'immati salaf, panaainika kitabu cha wanawachuoni wa salaf almuqtada bihim, wanaoigwa, ila zamani Shafi'i wa Ahmada wa Ishaq wa Abi Ubaid, waliyakun al-insanu ala hadharin mimma hadatha ba'dahum, mtu atahadhari aliyokuja baada yao. Fa innahu hadatha ba'dahum hawadithu kathira, kuna mengi yalitokezea baada haya wanachuoni hao. Allah as'alu bi asma'ihi alhusna, Allah namuomba kwa majina yake mazuri, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu, an yuwaffiqana jami'an, atuwafikishe sote, lima yuhibbuhu wa yarda, kunako lile ambalo analipenda na kuliridhia, wa yaj'alana mubarakin aina kunna, atujalie Allah wenye kubarikiwa popote tutakapokuwa, wa an yuthabbitana ala alislam was sunnah, na atuthibitishe Allah juu ya Uislamu na sunna, wa an yaqbidana ilayhi ghaira maftunin, na atufishe sisi kuelekea kwake tusiwe wenye kufitiniwa, wa an yulhiqana, na atukutanishe biibadihi salihin, na waja wake wema, innahu jawadun karimun sami'un mujib, hakika Allah ni mkarimu mwenye kusikia mwenye kujibu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Tammat hadhihi ar-risala bi'auni llahi azza wa jalla, imetimia risala hii kwa auni ya Allah azza wa jalla, walhamdulillah. Kwa itikadi ya salafia tumeshaielewa, ulazima kufuata salafia tumeshauelewa, walhamdulillah.